Waheshimiwa wabunge, tutaanza na Mheshimiwa Vuma Augustino Holle, atafuatiwa na Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kupewa nafasi hii ya kufungua pazia kwenye wizara hii muhimu sana kwa ajili ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kabisa nimshukuru kwanza, nishukuru serikali chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya kwenye wizara hii ya maji nchi nzima, lakini hususan Kasulu vijijini. Kasulu vijijini tumepokea miradi mingi sana kwenye mwaka wa fedha uliopita. Kwa kutaja tu kidogo, Mheshimiwa Spika, tumepata mradi wa maji kwenye kata ya Titye, kata ya Rusesa, Nyamiusi, Kagera na Mvugwe. Hii miradi inaenda kunufaisha watu zaidi ya 72,000 na gharama yake ni zaidi ya bilioni 5, karibia bilioni 5. Mheshimiwa Spika. Nipende kusema Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, hasa ambayo yeye mwenyewe aliamua kuifanya kwa kuanza na kuasisi ile kauli mbiu kwamba ya kumtua mama ndoo kichwani. Naamini kabisa taifa hili litaendelea kumkumbuka Mheshimiwa Rais Samia kupitia sekta hii ya maji. Na Mheshimiwa Aweso, nikushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa unasaidia kutafasiri maono ya Mheshimiwa Rais. Umezunguka nchi nzima, lakini na Kasulu vijijini ulifika. Nakumbuka ulifika pale mwaka jana na kwa kweli ukawatua wakina mama kata Makere ndoo kichwani. Nakushukuru sana. Wewe ni mtu mnyenyekevu, mfuatiliaji, mchapakazi, lakini ni mtu ambaye unaweza kufanya maamuzi. Hongera sana. Naamini hata ndugu yangu kaka yangu Kundo amepata mtu sahihi wa kuweza kumwelekeza kazi vizuri na atafanya kazi vizuri kwa sababu naye ni mchapakazi sana. Mheshimiwa Spika, mimi nitaanza na mfuko wa maji. Mfuko wa maji, Mheshimiwa Spika, ni nyenzo muhimu sana ambayo inapaswa kutumika kusaidia sana kutatua kero za shida ya maji. Lakini liko changamoto, mfuko wa maji hauna fedha za kutosha. Lazima serikali iumize kichwa, lazima serikali itafute vyanzo mbadala au vyanzo vingine vya kuhakikisha kwamba mfuko wa maji unakuwa na pesa ya kutosha, kwa sababu kama mfuko wa maji hauna pesa ya kutosha, maana yake nini? Maana tija yake inakuwa sio kubwa sana. Lazima tumekaa nao kama kamati mara kadhaa. Moja ya changamoto yao kubwa ni kukosekana kwa fedha za kutosha. Wanayo miradi mingi ambayo wanapaswa kufinance, lakini hela ni kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naamini umekuwa unapambana na Mheshimiwa Rais amekutuma sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta fedha za maendeleo. Wapeni mfuko wa maji hela za kutosha ili waweze kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini hapo hapo kwenye mfuko wa maji, Mheshimiwa Spika, kwenye mfuko wa maji tuna wanadirisha la mikopo. Yaani kwa maana kwamba zile mamlaka kubwa za maji zinaweza kwenda kukopa pale kwenye mfuko wa maji. Sasa tunaomba utaratibu wa utoaji wa mikopo usimamiwe vizuri. Usimamiwe vizuri na uimarishwe. Bado ziko bado taasisi ambazo zina uwezo kabisa wa kwenda kukopa na kujiendesha kibiashara, bado wanaenda kuomba fedha za ruzuku, kitu ambacho sio kweli, sio sahihi. Fedha za ruzuku zinapaswa kwenda vijijini, Kasulu vijijini kule, Kibondo, Buhigwe, Pangani, sio kwenda kufadhili miradi ya taasisi kubwa kama DUWASA, DAWASA. Hawa wakubwa hawa nadhani wanapaswa waende kwa maana ya kwenda kukopa kwa utaratibu ambao umewekwa ili waweze kurudisha hela za ruzuku ziende vijijini kwa ajili ya kusaidia kule, kwa sababu taasisi za kule hazina uwezo wa kujiendesha kibiashara. Lakini Mheshimiwa Spika, napenda nizungumze kuhusu suala la mradi wa maji wa Ziwa Tanganyika. Kwanza Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana kwa sababu imekuwa ni kiu na wimbo wetu mkubwa wa siku zote. Mradi unaenda kunufaisha mkoa wa Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa. Tumeusubiri kwa hamu sana sana sana, na tunashukuru hata kwa angalau sasa tumeambiwa mwaka huu wa fedha mnaenda kutafuta mshauri elekezi. Tunaomba sana, tunaomba sana kwa kweli mradi huu uharakishwe kwa sababu wananchi wanahitaji maji ya uhakika kwenye mikoa hii mitatu. Na mimi nasema huu mradi ukikamilika, Mheshimiwa Aweso, mikoa hii itamkumbuka sana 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 Mheshimiwa Rais kupitia mradi huu.
Na wewe mwenyewe kama waziri wa maji. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kuhusu swala la hati fungani, yani green bonds. Mheshimiwa Spika, huu ni jambo kwa kwetu Tanzania ni kama jambo jipya, lakini ni jambo ambalo ni muhimu sana sana kama alternative source of ya kufinance miradi. Kwa sababu ukiangalia mahitaji ya maji katika nchi hii ni makubwa, yani miradi iko mikubwa ambayo inahitaji pesa, na wakati mwingine inazidi hata uwezo wa serikali kuigharimikia yote kwa pamoja. Lakini kupitia hati fungani tumeona inawezekana kupitia Tanga UWASA. Tanga UWASA wameissue bondi mwaka jana, walikuwa target ya kukusanya bilioni 53, imeenda zaidi, wamekusanya bilioni 54. Kwa sasa wanaweza kufanya miradi yao vizuri, watu wamewekeza pale, wako watu wanahitaji kuwekeza, wako watu ndani ya nchi na nje ya nchi wanahitaji kutoa fedha zao kwa ajili ya kuwekeza kupitia miradi ya maji. Na miradi ya maji ikisimamiwa vizuri, ikidesainiwa vizuri, ikisimamiwa vizuri, ni uwekezaji mzuri ambao hauna shida yoyote. Kwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, kama Tanga UWASA imewezekana, tunaamini hata taasisi zingine za maji hizi kubwa kubwa ambazo zina vitabu vyao vya hesabu iko vizuri, wana uwezo wa kwenda huko kuliko kuanza kulialia kwamba wapewe ruzuku. Wanaweza pia kuanzisha utaratibu wa hati fungani wakapata fedha watu wakawekeza. Kwa naomba sana Mheshimiwa Aweso, hili ulifanyie kazi, ni alternative way ya kupata fedha kwa ajili ya kufinance miradi mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Aweso, kama nilivyosema awali, tarehe 18 Julai mwaka jana ulikuja kwa jimboni Kasulu Vijijini. Kwanza nakushukuru kwa sababu ya utendaji kazi mzuri uliotukuka wa aliyekuwa kaimu meneja wa RUWASA wilaya Kasulu, ulimthibitisha pale pale kwamba awe full, na kweli nashukuru kijana ulimpa morali kubwa, ameshathibitishwa sasa ni meneja kamili na kazi na chapa kweli kweli. Na lakini pia niseme wazi tu Mheshimiwa Aweso kwamba ile ahadi ambayo ulisema utatusaidia ya gari kwa ajili ya meneja wa RUWASA ili aendelee kuchapa kazi vizuri, bado naendelea kukumbusha kwamba haijafika. Nakuomba sana kaka yangu, najua wewe ni msikivu, hilo halikushindi, liko ndani ya uwezo wako. Utusaidie gari ili meneja wa RUWASA wilaya Kasulu aweze kufanya kazi vizuri. Na nishukuru kwa kwenye hotuba yako umesema tunaenda kutoa visima vitano kwenye kila jimbo, na naamini Kasulu Vijijini tutapata. Na mimi kwa sababu huwa silazi damu, ulivyosema tu hapa nilimpigia simu meneja huyo huyo wa RUWASA, tumepanga tayari visima vitano, tunachimba kijiji cha Malalo, Kazage, Chekenya, Kabla Nzuri na Mkieta. Hapa nimesema wazi na wananchi wamesikia. Kwa hiyo tunasubiri visima vitano tukachimbie wananchi wapate maji ya kutosha. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Catherine Valentine Magige atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula. Mheshimiwa Kwagilwa Ruben Hamanilo ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia wizara hii muhimu ya maji. Nianze kwa kumpongeza Waziri Jumaa Aweso na naibu wake na watendaji wote wa wizara hii ya maji kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha Watanzania wanaenda kutatuliwa kero zao za maji kama sio kuisha kabisa. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita itaacha historia aina yake katika utekelezaji wa miradi ya huduma za kijamii ikiwamo katika sekta hii ya maji. Sisi wananchi wa Arusha hatuna budi.